Aba kuno kwachendile khale.
Oksegere Jaka, mimi ni mkulima hapa Tamulega. Hasa kabisa yale nitaka kuzungumzia ni yale makubwa sana kuhusu cereal board hii ya Tamulega. Kitu cha kwanza, tunaiona gari inakuja kwa wiki mara moja, lakini wakulima wale hii cereal board ina serve mpaka karibu Kapsokwony, ina serve Malaba, lakini ni gari ni moja la watu wakulima wako zaidi ya 5,000. Kwa hivyo ilikuwa naomba serikali kama inawezekana, kama ni programu ya kuleta mbolea, watuletee magari kipatana kama 10 na kitu kwa kuboresha store yetu, ghala yetu ya Tamulega iimarike. Hasa upande mwingine, nilikuwa naomba serikali kama inaweza sikia wito huo, kitu cha kwanza, wakati ya planting watusukumie planting, wakati wa CN watusukumie CN. Sasa unapata CN planting inahitaji CN, lakini mimea hiyo mbolea imepotea. Kwa hivyo nilikuwa naomba sana sana kabisa hapa, matumizi ya hapa tunatumikia mbolea kama mavuno, tunatumikia Yara planting OCP. So Yara iko, lakini tunataka sana mbolea afadhali kama inawezekana sana serikali na ya kaunti. Kwanza tunashutumu kaunti sana, imeangalia Bungoma, lakini Tamulega hakuna mapato yoyote. Lingine tunapata shida hapa ndani kwa sababu hata saa hizi ndio nimeona maaskari wameletwa. Tulikuwa tunagombana sisi wakulima hapa kwa sababu ya kukosa mwelekeo. Kwa hivyo sasa tulikuwa tunaomba sana, iwapo kama inasitisha na mmebadilisha, tunataka kuona ghala imejaa na tushukuru, na tutakuwa na uwezo ya kupongeza serikali ya Kenya. Asante sana.
Kwa majina naitwa Jemima Inyanga, mkazi wa Tamulega, na ni mkulima. Ombi letu kama wakulima hapa Tamulega kwa serikali, tunatamani sana mbolea ikuwe kwa wingi. Hasa hapo nyuma wakati tulikuwa tunahitaji mbolea sana, kulikuwa na uchache wa mbolea na wakulima walikuwa wengi, na hiyo ndio inaletanga shida mingi. Serikali ikituangalia vizuri na ituletee mbolea kwa wingi, hakutakuwa na shida. Na sana sana vile wa kwanza amesema hapa hivi, mchanga yetu inakubali hiyo mavuno. Alafu pia hiyo Yara OCP pia sio mbaya, pia inafanya, na walete pia kwa wakati mzuri. Vile wa kwanza ametoka kusema, ile wakati ya planting, tunahitaji hiyo planting kwa wingi. Tena unapata wameleta CN na ni planting ndio inatakikana. Wakati ya CN inakuwa sasa ni planting ndio wameleta. Sasa wanafanya opposite. Sasa hapo serikali tuangalie sana. Waangalie msimu na kila kitu na mambo yake. Ni ya hayo tu.
Debor kutoka Sitabicha location. Mi napongeza serikali ya kwamba imetuletea mbolea karibu, lakini kitu cha kwanza, walete mbolea kwa wakati. Kama mwaka huu mvua ilianza Januari, lakini tukakosa nini? Mbolea. Hata mahindi ingekuwa saa hii tunavuna. Haya, mbolea ikachelewa kidogo. Haya, CN ndio hiyo tunachukua saa hii mwezi wa 5.
Na mvua inaendelea. Ingekuwa mapema hata mavuno ingekuwa safi sana, ingekuwa mwaka huu tunajivunia mavuno yetu. Kwa hivyo watuletee pia urea ingie hapa na watuletee, kwa sababu Mungu alituona watu wa Malakisi ama wa Bungoma West, mvua ikatunyeshea mapema. Kwa hivyo tunashukuru kwa kutuletea hiyo kazi. Kwa hivyo msimu ujao kama second season wafanye hivyo, walete mapema ili tupande tena msimu wa pili, kwa sababu sisi hapa mchanga imekubali msimu wa kwanza, msimu wa pili. Kwa hivyo nashukuru serikali itufanyie hivyo mapema. Wakituletea mapema tutafuna mafuno mapema na tutakuwa na chakula ya kutosha, hatutakuwa na njaa katika Western wetu huko Bungoma West.
Na saizi labda kuna changamoto gani kubwa kabisa ambayo ina
Mimi naitwa Kevin Okimaro, mimi natoka Okimaro. Na kwa hii cereal board yetu ya Tamulega ina serve kwanza kabisa ina serve kaunti mbili, Busia na Tamulega. Na changamoto kali ambayo inatukumba huku, wakulima wengi ni wa mahindi na maragwe na kahawa na kuendelea. Na ukiangalia nini upana yenye ina serve hadi Mount Elgon juu, ina serve Busia, part of Busia, ina serve tuseme part of Kimilili. Sasa in case mbolea ikikuja kwa wingi, at least unaweza pata tano sita, na lakini ikikuja kwa uhaba ukipewa tatu kama mimi sioni kama inasaidia, kwa sababu hiyo tatu ni kama eka moja tu imeshatosha. Alafu ingine changamoto huko hivi mvua inakuanga, tunakuanga first rain by mwezi wa pili mvua inakuanga imeanza kunyesha. Kama saa hii mvua ya second season karibia inaanza kunyesha, lakini ukiangalia kwa store planting itakuwa uhaba. CN ndio imeanza kumwagika kwa wingi kiasi, lakini sio ati kwa wingi sana, ni vile inakuja kiasi consecutive, lakini hatukosi. Lakini ukienda upande wa mahindi, mahindi ilishaflower kitambo ndio CN inaingia. Sasa pale ambapo imetuathiri wakulima. Alafu ingine labda tuongee changamoto sasa ya hapa ndani, vijana naye kama mi Gen Z, vijana naye tunaomba kazi ndio at least vijana nao wainuke, sio kutegemea vijana kutoka mbali mbali. Unastukia hata kazi hata hii ya hapa ndani kufyeka, vijana wanatolewa mbali, lakini vijana wa area wako pale ambapo ndio ili ku minimize mambo na wizi nini hizo, eri vijana nao kwa area wapewe kazi, na ni hayo tu.
Hapa Tamulega. Tamulega ina serve both two counties, that is Busia na Bungoma. Unajua Bungoma iko Bungoma, lakini ukiangalia ng'ambo hiyo ni Busia, na ukiangalia to the other side we are serving up to even Trans Nzoia. So tumekuwa na changamoto like this year because mvua ilianza mapema when we were not prepared, mbolea haikukuwa ya kutosha. Wakulima walikuja kwa wingi. Unajua tukiletewa gari moja, gari mbili, inatupatia stress kubwa because wakulima wengi wanatarajia wapate mbolea at least ya kutosha because hao hapa wako fortunate, wako na mashamba makubwa makubwa. Kwa hivyo mkulima anahitaji mbolea ambayo inawatosheleza. It so happened serikali ilitukumbuka, lakini unajua mbolea ilikuja vile wanasema kiasi ya mbolea ilikuwa kidogo. Tulikuwa tukifanya sana sana, kampuni ya mavuno imetusaidia sana, imetuondolea changamoto ambayo ilikuwa katikati yetu wakulima wa pande hii. Ingawa matarajio yao walikuwa wapate mbolea kama Yara, kama OCP, kama hata Elgon, first quality, lakini ilichelewa. Vile mmesikia kilio ya wakulima ni kwamba mbolea inakuja late, mbolea inakuja wakati ambao ingine inatarajiwa, like now they need, I mean urea hakuna. So lakini sio kupenda kwetu, tunaelewa what's happening, but wakulima waelewe changamoto hii ya Middle East because urea inatoka outside the country. So Tunawasihi like this place inatoa mbolea mara mbili, I mean ukulima mara mbili mwezi wa, I mean long rain na short rain. Saa we expect kutokuwa na hiyo changamoto. Short rain watuletee mbolea mapema, waanze ili tujaze gara at least tukipata mbolea in the second season iwe tumejitosheleza at least. Lakini ilihali tunajua long rain iko na changamoto yake because the whole of the country inalima mahindi. Kwa hivyo tunashukuru hata hivyo serikali imewasaidia. Hata ukienda kwa mashamba saa hizi unaona inanawiri zaidi. So hiyo ni pongezi kwa serikali because kwa hiyo mbolea inaonyesha mazao ambayo yatatoka katika mashamba yetu yatakuwa mazao ya kutosha. Kwa hivyo ninashukuru na natakia serikali mazuri, watuletee mbolea at least at a right time so that wakulima watoseke, wasianze malalamiko. Wengine wakiona huyu amechukua, unajua we used at least tulikuwa tunawapatia kulingana na kiwango, wakulima walikuwa wanatoa kiwango ambao wanataka because kila mtu wa chini na wa juu apate at least ya kutosha. Lakini kwa saizi naona wamepoa because hakuna changamoto because mbolea saizi iko ya kutosha. Otherwise nashukuru serikali.
Okay.